Tukiangalia mifano ambayo inatajwa katika hili ni mingi, lakini kabla ya kwenda katika mfano wa kuisubirisha nafsi katika sunna, muhimu kufahamu asbabu ambazo zinapelekea mtu kusubirisha nafsi yake katika sunna, sababu za kuibeba nafsi na kuweza kusubiri katika sunna. Nikihitaja sunna, nahitaja kwamba sunna ndiyo dini, ikiwa ni katika itikad, ikiwa ni katika ibada, katika fiqhi, yani katika ibada. Kwa hiyo sababu ambazo zitapelekea mtu kuisubirisha nafsi yake katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sababu ya kwanza, ili mtu aweze kusubiri katika sunna, alilmu. Jambo la mwanzo ni elimu, mtu kusoma dini, mtu kuisoma sunna, mtu kuisoma itikadi, mtu kuisoma dini, kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla yake kuisoma Qur'an, kusoma sira ya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum na waja wema waliotangulia. Huwezi kujua thamani ya kitu mpaka ukijue. Ukishakijua kitu basi utakithamini. Na ndio maana huyu anaweza kupewa jiwe na huyu akapewa jiwe, huyu akamwambia huna vya kunipa mpaka unipe jiwe, na pengine akamtukana aliyempa, na huyu mwingine kapewa jiwe akamwambia jazakallahu khair, Allah kubariki, na huyu mwingine akamwambia Allah kubariki. Wa kwanza kapewa jiwe dhahabu, na wa pili kapewa jiwe dhahabu, na watatu kapewa jiwe fedha. Hayajasafishwa, lakini huyu analifahamu lile jiwe kwamba hii ni dhahabu, hii ni fedha, hii ni almasi. Huyu aliyopewa yeye kaona ni jiwe tu, huyu kajua thamani ya kile kitu. Huyu katika mfano ya kawaida. Sasa watu wengi wanashindwa kusubiri katika sunna, kusubiria katika dini kwa sababu ya kuto kuifahamu kwanza dini wenyewe na kuichukulia ni mazoea. Na hili ndio tatizo la jamii yetu. Hili ndio tatizo kubwa la jamii ambayo sisi tunaishi ndani yake, kutokufahamu nafasi ya sunna na nini ni sunna. Tukafahamu sunna katika mrengo fulani au upande fulani, basi na upande fulani, ima tukachukulia sunna katika ufahamu wa watu wa fiqh kwamba hiyo si sunna tu, na likawa lile ambalo linaitwa ni sunna, kumbe ni jambo ambalo liliokuwa la faradhi, ni jambo ambalo liliokuwa la faradhi. Kuliacha kwake na kutokufanya kwake ni katika madhambi ambayo yaliyokuwa makubwa, kwa sababu ni kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana utakachokiitakidi, utakachokiamini, utakachokifanya, njia utakayokwendea katika kukiendea hicho unataka kukifanya, yote haya yanaongozwa na ilmu. Huwezi kusema mimi ni mwana sunna bila kuijua sunna, mimi ni mtu wa tauhid bila kuijua tauhid, mimi ni Muislamu safi bila kujua Uislamu wenyewe, mimi ni mu'min bila kuijua imani sahihi na imani isiyokuwa sahihi. Lazima ufahamu hilo, lazima ulielewe hilo, au lazima ulijue hilo. Walihadha qala Rasulullah liAbdillah bin Abbas, ya ghulamu inni uallimuka kalimatin, ewe kijana, mimi nataka kukufunza maneno. Ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajidhu amamak, wa idha sa'alta fas'alillah, wa idha ista'anta fasta'in billah. Alhadith mahallu shahid, inni uallimuka kalimatin, ewe kijana, mimi nataka kukufundisha maneno, mimi nataka kukufunza maneno, lakini maneno hayo yakawa katika aqidatan salimatan, Yani hali ya kuwa ni itikadi iliyosalimika, mafungamano baina ya mja na Allah. Muhifadhi Allah atakuhifadhi, muhifadhi Allah utamkuta mbele yako. Ukimwomba muombe Allah, ukimtaka msaada mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Kila jambo lazima liongozwe na ilmu. Kwa hiyo huwezi kusubiri kwenye sunna bila kuijua sunna, kwa sababu sunna ni dini, sunna ni amali, sunna haiwi mdomoni. Walihadha qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-ilmu imamu al-amal wa qaidun lahu wal-ilmu tabi'un lahu wa mu'tammun bihi. Elimu ni kiongozi, ni imamu wa amali, na ndiyo inaongoza amali, na amali wenyewe inafuata elimu na inaongozwa nayo. Fakullu amalin la yakunu khalfa ilmu muqtadiyan bih, kila amali ambayo haitakuwa nyuma ya elimu ikiongozwa na elimu, fahuwa ghairu nafi'in, amali hiyo haiwezi kuleta manufaa. Sitara anayojistiri mwanamke wa Kiislamu bila ilmu itakuwa ni sitara ya kimazoea tu, au hataijua thamani yake, aweza kuiondoa pahali ambapo hapastahiki kuiondoa kwa sababu haijui. Au anaweza kuivaa akaonekana kavaa, lakini bado hajavaa, kavaa lakini ananukia manukato na yananukia kwa wanaume ambao ni ajnabia, kwa sababu haikuongozwa na elimu. Au kaivaa lakini ina mavuto ya kuwavutia watu. Kwa hiyo fakullu amalin la yakunu khalfa alilmi muqtadiyan bihi, kila amali ambayo haitakuwa nyuma ya elimu inaongozwa na elimu wenyewe, fahuwa ghairu nafi'in, hiyo itakuwa si yenye manufaa, bali itakuwa bal madharuhu aktharu au madharuhu alayhi, madhara yake yatakuwa ni mengi zaidi, yatamdhuru yule anayefanya, kwa sababu atafanya pasi na ilmu. Na tuna hadithi yenye kuzungumzia madhara ya ujinga katika mambo. Hili moja, hii ni sababu ya kwanza. Ili uweze kuisubirisha nafsi katika sunna, ni lazima elimu iwe ndiyo imekaa mbele, ni kipaumbele. Na ikitajwa elimu, inatajwa elimu kwa upana wake, sio yale mambo ya kijanja janja yanayofanywa na watu wa bid'a kwamba sisi tunazungumzia fadhaili tu, hatuzungumzii masaili. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafunza masahaba yote yote ambayo yanafungamana na sunna, ambayo yanafungamana na dini. Hii ni sababu ya kwanza miongoni mwa sababu za kuweza kuisubirisha nafsi juu ya sunna. Ama sababu ya pili inaendana na ile sababu ya mwanzo, ambazo hizi zinakaa pahali pamoja, zinakaa pahali pamoja, kila moja ikimtegemea mwenziwe. Haiwezi ikakaa hii pasi na kukaa nyingine, zote zinakaa pahali pamoja. Nayo ni kukusanyika amali kwenye elimu, lazima zikae pahali pamoja. Jamu al-imani wal-ilmi wal-amal, kukusanyika pamoja elimu, imani na amali. Hakuna imani, hakuna sunna bila amal wala bila ilmu. Jamu al-iman ay sunna baina al-iman wal-ilmi wal-amal. Hii ni sababu ya pili miongoni mwa sababu zinazomfanya mtu kusubiri na kuisubirisha nafsi yake katika sunna, kuvikusanya vitu vyote kwa pamoja, imani, elimu na amali. Kwa sababu fa idha ijtamaa al-iman wal-ilmu wal-amal izdada al-abdu thabatan wa nuran wa yaqinan wa sabran. Mtu anapokuwa amekusanya pamoja imani, elimu, amali, anazidi mja kuthibiti kwake, yani kusubiri kwake, na panazidi kwake yeye nuru na yakini anakuwa nayo ni kubwa. Sawa. Na wanachuoni wanataja hii ni moja katika sababu zinazowafanya ahlus sunna kuthibiti katika sunna na dini, kama qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, innal insana kad yu'ta imanan ma'a naqsi ilmihi, mtu anaweza akapewa imani pamoja na ufinyu wa elimu yake. Famithlu hadha al-imani Kad yurfa'u min sadrihi, mfano wa imani hii inaweza ikainuliwa ikaondoshwa katika kifua chake. Ana imani lakini ilmu yake ni finyu, elimu yake ni ndogo. Innal insana kad yu'ta imanan ma'a naqsi ilmi, hakika mtu anaweza kupewa imani pamoja na udogo wa ilmu yake. Famithlu hadha al-imani kad yurfa'u min sadrihi, mfano wa imani hii inaweza ikaondoshwa katika kifua chake. Ka imani Bani Israil, kama imani waliokuwa nayo wana Israil, lamma raau al-ijla, wakati walikuja kumuona yule ndama aliyetengenezwa na Samiri, wakati Musa alivyoondoka, alivyokwenda kwenye miqati rabbihi, walipomuona yule ndama wakamwabudia. Wa amma man utiya al-ilma ma'a al-iman, ama aliyepewa elimu pamoja na imani, fahadha la yurfa'u min sadrihi, yani insha Allah, huyu huwa haiondoshi elimu wala imani kutoka kifuani mwake. Wa mithlu hadha la yartaddu an alislami qattu, mfano wa mtu kama huyu huwa harudi nyuma akauacha Uislamu hata siku moja. Ye siku zote huwa ni mwenye kwenda mbele tu, kwa sababu kumekusanyika katika kifua chake ilmu pamoja na imani, vimekuwa ni vitu vilivyoshonana na vimeshibana na vimefungamana pamoja. Vitu hivyo viwili vyote kwa pamoja ni vitu ambavyo vimekaa kwake yeye. La yartaddu anil islami qattu, bikhilafi mujarradi alquran au mujarradi aliman, tofauti na mtu kwamba ana Qur'ani tu. Vipi anakahifadhi Qur'ani? Kuhifadhi Qur'ani bado haambui mtu kwamba ana ilmu, tofauti na wanavyodanganyika baadhi ya watu, baadhi ya vijana waliohifadhi Qur'ani. Baadhi nimesema kama mtu akishahifadhi Qur'ani hataki tena kusoma, huyo anakimbia katika durusi. Kama alikuwa anaendelea na masomo yake anakatisha, kwa sababu akaenda huko anatangulizwa, akaenda huko anatangulizwa, akaenda huko anatanguliza. Allah wabariki na walipe kheri vijana waliohifadhi Qur'an na wakaufungua mlango wa ilmu, baada ya hapo wakasoma elimu yao. Kwa hiyo haiwi au mtu kwamba ana imani tu, mimi muumini bwana, mimi Muislamu, lakini ukimtazama anayoyatenda hayo ambayo yanapelekea katika imani yake, anayefanya kinyume na inavyotakikana, haifai. Bikhilafi mujarrad alquran au mujarrad aliman, kinyume na Qur'ani tu kwamba yuko nayo au imani tu, fa inna hadha qad yartafi'u, hakika imani hii yaweza ikaondoka. Fahadha huwa alwaqi'u, asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, huu ndio uhalisia. Yani ukitaka kujua uhalisia, basi huu ni uhalisia. Lakin aktharu ma najidu arriddata fi man indahu qur'anun bila ilmin wa iman, lakini mengi ambayo tunayakuta katika kurtadi, a'adana Allahu min dhalik, kwa wale ambao wako nayo Qur'ani pasina elimu na imani, au man indahu imanun bila ilmin wa qur'anin, au yule ambayo anayo imani lakini hana elimu wala hana Qur'an. Fa amma man utiya alqur'ana wal imana fahasala fihi alilmu, ama yule aliyepewa Qur'an aliyepewa iman pakapatikana kwake elimu, fahadha la yurfa'u min sadrihi, akasema huyu imani huwa haiinuliwi haiondoshwi katika kifua chake. Wallahi kalamu adhim ambayo maneno haya yamewekwa katika Majmuu Fatawa ya Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Maneno makubwa sana haya. Kwa hiyo huwezi kusubiri juu ya sunna na nafsi ikasubiri hapo bila ya vitu vitatu hivi kuwa pahali pamoja. Na hii ni sababu ya pili. Tukitaka sababu ya kuthibiti na kusubiri katika sunna, lazima imani, elimu, a'mal. Ilmu wal iman bila al-amal la yakfi. Elimu na iman bila amal haitoshi, na ilmu bila al-ilmi wal iman la yakfi, nayo haitoshelezi. Kwa hiyo ina maana Muislamu ambaye anataka kuthibiti juu ya dini, juu ya sunna, lazima msingi wake uwe umesimamia katika mafia haya matatu, yani katika misingi hii mitatu.
Alilmu wal-iman wal-amal, wal-amal lazima ibakie katika hali hiyo. Wa min asbabiha, na miongoni mwa sababu za kudumu na kusubiri, sababu za kusubiri katika sunna na kuifanya nafsi kusubiria katika hiyo, yani miongoni mwa sababu za kuisubirisha nafsi katika sunna, sualu llahi subhanahu wa ta'ala alhidayata walistiqama, kwamba mtu anamuomba Allah uongofu, mja anamuomba Allah subra, istiqama, kila akikaa yeye, kwa sababu katika uhai wa dunia kuna fitna, fitnatul hayat, wakadhalika kad takunu fitnatul mamat, fitna za uhai zinaweza mtu zikamuondosha katika sunna, au wakati ya kukaribia kufa, zile sababu za kifo na maradhi na mitihani mengine yaweza yakamuondoa mtu katika sunna na asisubirie. Mimi naona njia hii nikitibiwa, maana mimi nitapoa haraka, nitatubu baadaye. Allahu akbar. Nasallallahu salamata wal afia, nasallallahu husna al-khatima. Katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amemneemesha nazo mja ni kuwa kwake amekaa katika dini, sawa. Kwa sababu wengi katika watu tukiwatazama, sawa, wanastarehe katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawawafikishwi katika neema hizo, baadaye zinawaponyoka, baadaye zinawatoka. Kwa nini? Liannahum la yaslukuna asbabaha, kwa sababu wanachuoni wanasema hawapiti katika sababu zake. Unamuona mtu unaamua kwamba huyu wazee wake ni Waislamu, lakini yeye si Muislamu, Yahudiyun ama Nasraniyun au wathaniyun, yeye ni Rastafari, anaamini kuamini Jah, ana viharamisho vyake na vihalalisho vyake, lakini sio dini, lakini ametoka katika mishipa ya Waislamu. Au alikuwa huyu ni mtu kakaa katika sunna, lakini hakuwa hapiti katika njia za kumfanya yeye asubiri katika hilo. Naam, kinachowafanya watu kiwazuie ni tabia ya mtu. Al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala asema, tafakkartu fi sababi hidayati man yahtadi wa intibahi man yatayaqadhu min ruqadi ghaflatihi fawajadtu sababa al-akbara ikhtiyaru al-haqqi azza wa jalla lidhalika ash-shakhs, kama qila idha aradaka liamrin hayyaaka lahu. Al-Imam al-Jawzi rahimahullah asema, mimi nilifikiria, nikafikiria sababu za kupata hidaya kwa yule aliyekuwa na hidaya, kwamba yule mbona yuko sawa, mbona yule yuko katika sunna. Kadhalika na sababu za kuzinduka, za kuamka watu, sawa, wantibahi man yatayaqadhu min ruqadi ghaflati, na sababu za kuzinduka yule aliyeamka kutoka katika usingizi wa kughafilika kwake. Sababu ni nini? Mbona yule alikuwa mtu wa kawaida, tutamwona mashallah ni sunni salafi, sunnia salafia. Asema fawajadtu sababa al-akbar, nikakuta sababu kubwa zaidi, ikhtiyar al-haqi azza wa jalla lidhalika shakhs, ni machaguzi ya mwenyewe mwenye haki, Allah mwenye nguvu, kumchagua yule mtu, kama panavyosemwa, kama qil idha aradaka liamrin hayyaaka lah, Allah anapokutakia kwenye jambo basi Allah yeye anakutayarisha. Lakini anakutayarishaje? Umuombe akuone wewe uko tayari, ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tukapewa maneno ya kila rakaa katika swala, sisi twasema maneno hayo, ihdina sirata almustaqima, twakuomba Allah utuongoze katika njia iliyonyooka, njia iliyokuwa ya sawa, yani njia ambayo inawaongoza na kuwafikisha watu katika njia ya Allah, njia ambayo ni pepo na kwake Allah. Hadi maneno ya Imam Al-Qayyim, al-Imam Ibn Jawzi katika Sayyidu Al-Khatir rahmatullahi ta'ala alayhi. Si jambo dogo hili kumuomba Allah. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu mlezi Akasema niombeni mimi nitakuitikieni. Hebu angalia, ud'uni, anatuamrisha Allah, niombeni mimi, astajib lakum, nitakuitikieni. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ya muqallib al-qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, ithibitishe, usubirishe moyo wangu katika dini yako. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala namna hii, hali hii, mimi na wewe ni mahitaji zaidi katika hili, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hii ni maasum, na Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya hii kuwa ni kigezo. Hii ni kiigizo watu wanachojiigizia. Sisi tunahitaji zaidi, tunamuomba Allah kila wakati atufishe sisi na atusubirishe katika sunna. Alimamu Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa akisema alhamdulillah anapoulizwa mtu kafa, ambaye mata ala alislam wa sunna, naam, sema alhamdulillah, amekufa katika Uislamu na sunna, kwa sababu amesubiri katika hilo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaitoa roho yake katika Uislamu, akaitoa roho yake katika sunna. Kwa hiyo miongoni min a'zami awamili athabat, bimaana sabr, miongoni mwa njia kubwa za kusubiri katika sunna, ad-du'a wal-ilha'u ala Allah fi athabati ala sirati al-mustaqim wa ala sunnati an-nabawiyyah sallallahu alayhi wasallam hatta al-mamat, ni kuomba dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kusubiri na kuthibiti katika njia ya sawa na katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka kufa. Fal-Imam Ibn Qayyim rahimahullah anasema innal abda idha alima anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa muqallibul qulub, mja atakapofahamu na kuelewa ya kwamba Allah ndiyo mwenye kuzigeuza nyoyo, wa annahu yahulu baina almar'i wa qalbi, na Allah ndiyo huwa anakaa baina ya mtu na moyo wake, wa annahu ta'ala kulla yawmin huwa fi sha'n, na Allah siku zote yupo katika kazi, yafalu ma yasha'u wa yahkumu ma yurid, Allah anafanya analotaka na anahukumu alitakalo, wa annahu yahdi man yasha'u wa yudhillu man yasha, Allah anamuongoza anayemtaka na kumfanya apotee amtakaye, wa yarfa'u man yasha'u wa yakhfidhu man yasha, Allah anamuinua anayemtaka na anamshusha anayemtaka. Fama yu'minuhu an yuqalliba Allahu qalbahu, kipi kitakachomfanya yeye kimwaminishe kwamba Allah hataugeuza moyo wake? Kipi kitakachomfanya yeye? Wayahula bainahu wa baina, na Allah akaweka kizuizi kati yake na moyo wake. Wayuzighahu ba'da iqamatihi, na kumfanya ampotee, apotoke, ateleze baada ya kunyooka kwake. Wakad athna Allahu ala ibadihi almu'minina biqawlihim, Allah amewasifia waja wake waumini kwa kauli yake, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ewe Bwana wetu mlezi, twakuomba usizitelezeshe nyoyo zetu, usizipotoe nyoyo zetu baada ya pale ulipotuongoa, na twakuomba utupe sisi bure kutoka kwako wewe rehma, hakika wewe Allah ndiyo mpaji, Allah mwenye kutoa bure, innaka antal wahhab. Falaula khawfu alizaghati lama saaluhu alla yuzigha qulubahum, lau kwamba sikuogopa kupotoka basi wasingemuomba yeye Allah kwamba asizipotoe nyoyo zao, wangeomba kitu kingine. La tuzigh qulubana, kwa nini wasiombe mengine? Wakaliomba hili na hali ya kuwa wao ni umini, kwa sababu wanaogopa kuja kuteleza. Walipojaribiwa, watakapojaribiwa wakashindwa kusubiri juu ya sunna. Kwa hiyo wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kusubiri juu ya hilo. Hadha huwa sababu min al-asbab, hii ni sababu miongoni mwa sababu za kusubiri katika sunna ila al-mamat, mpaka kufikia ule wakati wa kufa. Al-Imam Al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi katika Tariq al-Hijratain akayataja maneno haya rahmatullahi ta'ala alayhi.
Asababu rabi' i'tiqaduhum bikamali ad-din kitaban wa sunnatan sulukan wa manhajan aqidatan wa ibadatan, kuitakidi kwa watu wa sunna kwamba dini imekamilika kitabu na sunna, kiitikadi, kimanhaji, mapito, kila kitu, wasaili da'wa, hata njia za kulingania, wakiamini wao kwamba dini imekamilika katika namna yote, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amelitangaza hilo ndani ya Qur'an, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Nimeridhia, siku ya leo nimekamilishieni dini yenu na nimetimiza kwenu nyinyi neema zangu na nimeridhia Uislamu kwenu nyinyi kwamba iwe dini. Allah ameridhia. Allah subhanahu wa ta'ala yeye muumbaji ameridhia juu ya kwamba Uislamu ni dini ambayo iliyokuwa kamili. Na kwa nini imekamilika siku hii? Kwa sababu kana kabla alhijrati maksuran, dini ilikuwa kabla ya hijra bado maksuratun ala shahadatain, imekomea au imefupilizika katika shahada mbili, wasalati na sala. Lakini walamma hajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lilmadina akhadha at-tashri'u yanzilu yawman ba'da yawm, ikawa kuwekwa sheria kunateremka siku moja baada ya siku nyingine, hatta kamula. Wa a'lana 'anillahi subhanahu wa ta'ala fi hajjati alwada' ala kamali dini. Mtume akatangaza siku ya hijjatul wadaa juu ya kukamilika kwa dini, dini hii kwamba ni dini iliyokamilifu kabisa, haihitaji kuongezewa. Na hiyo ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha watu wa dini hii, kupewa dini ambayo iliyokuwa imekamilika katika itikad, katika ibada, katika ahkam, katika adab, suluk, furaha, misiba. Na haya yanathibitishwa na Umar radhiallahu ta'ala anhu wakati alipokuja mmoja katika watu wakamwambia, lau alaina nazalat latakhadhna dhalika alyawma idan. Sasa leo iweje? Watu wanajiundia undia tu mambo, kwa sababu manasara, ahlul kitab, wasio kwa Waislamu wanasherekea siku aliyozaliwa Isa, basi sisi tutasherekea siku aliyozaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala la kwanza, kwani hiyo ndio siku aliyozaliwa Isa? Dalili yake iko wapi katika kitabu na Sunna? Hiyo ni siku aliyozaliwa kweli, au hiyo ni siku ambayo alitaka kumsulubu na wakashindwa hilo? Swali la kujiuliza, kwa sababu wengi katika watu hawafanyi utafiti katika mambo kabla ya kuyaamini. Sio sawa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo kuamini ya kwamba dini hii ni dini ambayo iliyokuwa kamili, dini ambayo imekamilika. Umar radhiallahu ta'ala anhu yeye akamuelewesha kwamba anajua vizuri zaidi aya hii imeteremka lini, wakati gani, sehemu gani hii aya hii. Na Mtume alikuwepo na hakuambia kwamba kuanzia leo fanyeni siku hii ni siku ya Eid. La, haikuwa Idi toka kipindi cha Mtume, haikuwa Idi kipindi cha maswahaba, wala haitakuwa Idi iliyowekewa sheria mpaka kiyama kitasimama. Labda ije yawe kwamba ni mawazo na maoni na fikra za watu. Dini hii imekamilika na ni dini ambayo imehifadhiwa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tulioteremsha ukumbusho na sisi ni wenye kuuhifadhi. Qala alulama wadhikru yashmalu alkitaba wa sunna. Dhikru hapa inakusanya Uislamu na inakusanya kitabu pamoja na sunna, sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo kuamini na kuitakidi kwamba dini hii imekamilika, wala haihitaji nyongeza ya mtu yoyote, wala haihitaji mawazo ya mtu yoyote, Wala fikra za mtu yoyote ikawa muundo wa dini yao wao ni fikra, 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 mawazo. La. Walihadha kana alkitabu wa sunnatu kafiyaini kulla kifaya. Hadha kalamu ulama. Kitabu na sunna imekuwa ni vitu viwili vyenye kutosheleza kwa utosheleshaji wote, utoshelezeshaji wote, fi ahkami dini wa usulihi wa furu'ihi, katika hukumu za dini, kadhalika katika yale yanaitwa matawi ya dini. Hadha kalamu As-Sa'di rahimahullah. Walihadha kana alkitabu wa sunna, wakati tafsiri aya al-yawma akmaltu lakum dinakum. Walihadha kana alkitabu wa sunnatu kafiyaini kulla alkifaya fi ahkami ad-din wa usulihi wa furu'ihi. فكل مكلف يزعم أنه لا بد للناس في معرفة عقائدهم وأحكامهم إلى علوم غير علم الكتاب والسنة من علم الكلام وغيره، فهو جاهل مبطل دعواه، قد زعم أن الدين لا يكمل إلا بما قاله ودعا إليه، وهذا من أعظم الظلم والتجهل لله ولرسوله. Kwa ajili hii kitabu na sunna vikawa ni vitu viwili vyenye kutosheleza utoshelezaji uliokuwa wote katika misingi ya dini na matawi yake, katika hukumu za dini na misingi yake. Kila yule ambaye Uislamu sheria zinamlazimu, atakayedai kwamba dini hii watu wanahitaji katika kuelewa itikadi zao na hukumu zao isiyokuwa kwenye elimu ya kitabu na sunna, katika ilmi za watu wa maneno, ilmu za falsafa na nyinginezo, basi huyo ni mtu mjinga. Na hao wako wengi tu. Ikizungumzwa zakatul fitri ataka kuizungumza kwa falsafa zake, ikizungumza hijabu ya kisheria ataka kuizungumza kwa falsafa zake. Hadha fahuwa jahilun mubtilun fi da'wa, ni mtu wa batil katika madai yake. Kwa nini? Kad za'ama anna ad-dina la yakmulu illa bima qalahu wa da'a ilayhi, amedai kwamba dini haikamiliki isipokuwa kwa yale aliyosema na yale anayoyadai yeye. Wa hadha min a'zami adh-dhulmi wat-tajhili lillahi wa lirasulihi, hii ni dhulma kubwa na kumfanya Allah na mtume wake hawajui kwamba yeye ndio anajua zaidi, yeye ndio anajua zaidi. Akizungumza hijab atazungumza kwa vile anavyofanya yeye anajua. Akizungumza zakatul fitri, akizungumzia salatul jinaza, akizungumzia namna ya kuzika, mwisho akaona kama uzikaji wa Mtume sallama ni kama vile mtu kama mzoga tu umetiwa shimoni, lakini kuzika ni kule anakokuona yeye ndio sawa. Allahu akbar. Haya watu wanayafanya na kuyasema wengi katika watu. Kwa hiyo mtu hawezi kuwa ni Muislamu wa sawa, hawezi kuwa ni mtu wa sunna mpasi na kuamini kwamba dini hii imekamilika katika ahkamuhu wa usuluhu wa sulukuhu wa manhajuhu aqidatan wa manhaja, kote huko. Walihadha qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fima rawahu Muslim, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bih illa kana min ashabin nar. Na hapa na yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, hatonisikia mimi yoyote katika watu wa umma huu. Mtume kawaita watu wa umma huu, yahudiyun wala nasrani, wanaingia katika ummatu da'wa, si myahudi wala mnasara, kisha akafa asiniamini mimi, asiamini kile nilichotumwa nacho, ila anakuwa ni katika watu wa motoni. Wanakuwa ni katika watu wa motoni, kwamba watu wote ambao wapo ulimwenguni tokea mtume yupo mpaka kitasimama kiyama, basi kinawajibikia wao kuingia katika dini hii iliyokuwa kamili na kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam na kuacha kila yasiyokuwa yake yeye. Alimamu Nawawi katika sharh hadha alhadith akasema, wa inma dhakara alyahudiyya wan-nasraniyya tanbihan ala man siwahuma, mtume kamtaja myahudi na mnasara kuelewesha wale wasiokuwa wao. Wadhalika lianna alyahuda wan-nasara lahum kitabun, na hayo ni kwa sababu mayahudi na manasara wako navyo vitabu. Fa idha kana hadha sha'nuhum ma anna lahum kitaban, ikiwa hili ndiyo jambo lao, hii ndiyo shani yao, pamoja na kwamba wana kitabu, faghairuhum mimman la kitaba lahu aula, wale wasiokuwa wao waliokuwa hawana kitabu kuingia katika dini hii na kumfuata mtume wanastahiki zaidi.
Haya yote ni katika kurejea kwamba dini hii imekamilika, haihitaji rai wala mawazo wala fikra ya mtu mwingine yoyote. Na Mola wa dini hii rabbun wahidun, farabbu wahidun, ni Bwana mlezi mmoja, wa dinu wahidun, na dini ambayo iliyokuwa moja, na mtume anayefuatwa ni mmoja. Bimaana iktamala bibi'thatihi sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasulan, imekamilika dini kwa kule kutumwa kwake aliyakuwa yeye ni nabii na yeye ni rasul. Wa hadha aslun min usuli din. Kuamini hili si mawazo tu, msimamo tu wa kawaida, ni msingi katika misingi ya dini. Yaj'alu ahla sunnati wal jamaa thabitaini ala alhaq, huu ni msingi ambao unawafanya ahlu sunna wal jamaa kuthibiti katika haki, yani kusubiri baada ya kuyaona mengi yamezushwa, yanavutia, yanapendeza, watu wameyashika, lakini wanasema hapana, kwani msingi wa haya yaliyoongezwa yameongezwa kupitia wapi? Ukiyaona kwa sura zake ni nzuri, lakini haya yaliyoongezwa au yanayofanywa na hawa mbona hayakuelezwa na kitabu na sunna? Basi dini imekamilika. Haya yanayofanywa na hawa hayamo katika dini iliyokamilika. Likawafanya Ahlus Sunna wal Jamaa kuweza kuthibiti na kubakia bado katika sunna. Naam, rasikhina fi difai ani din, tena wamezama katika kuitetea dini. Sababu hiyo miongoni mwa sababu za kuweza kuisubirisha nafsi katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mambo ya uzushi ni mengi na yanavutia, baadhi ya wakati ni maisha yatu yanawapelekea kuacha na kutoka katika sunna kwa sababu ya maisha, kwa sababu vile vile ya marafiki na wenza. Tukitaja marafiki, baadhi ya wakati wanakuwa ni wanandoa, mtu yuko katika mtu wa sawa, lakini aliyejenga naye familia si mtu wa sawa, hayupo katika sunna, ana fikra ambazo sasa sawa. Ukimwona kwa madhari yake unamuona ni mtu wa sawa, lakini katika miamala yake na amali zake na mienendo yake, huyu ana fikra za kiikhwani, katika fikra za kikhawarij, hayupo, si katika mtu wa sawa, na fikra kina Saidi Qutbi na wengineo, na wanawake wa kiharakati wengineo ambao wao wamezifanya nafasi zao kama ni wanaume, na wakipigia kelele na vurugu katika mfumo jike, kwamba yale wanayosimama wanaume katika, na wao wanastahiki waweza kusimama mbele ya kadamnasi wakazungumza, wakatoa mawaidha, wanapigwa makamera, wanawaona watu wote, na wao waitwa walinganizi. Huyu utakuwa mlinganizi kumshinda Aisha radhiallahu anha? Hebu muangalie namna gani alivyokuwa analingania, namna watu walivyokuwa wanakwenda kusoma kwa Ummul Mu'minin na kwa ummahatil mu'minin na kwa wanawake wa kiwaumini, ndio walivyokuwa hawa wapiga kelele, wasiofahamu manhaji ya Ahlus Sunna wala itikadi, wasioijua sunna, namna gani wanaweza kusubiri katika sunna? Hawa ndiyo sababu wanaowafanya wengi katika wanawake kufanya wepesi katika hijabu zao. Mwanamke anaambiwa ondosha nguo yako hii, ondosha hijabu yako, anakuwa mwepesi wa kuondosha kwa sababu hafahamu msingi wa ile hijabu. Kwa nini niondoshe? Kwa sababu msingi gani? Kwa sababu ya hawa wakionekana kauli zao na maneno yao onekana kama ni watu wa sawa, lakini watu ambao wamepinda, watu ambao wamepinda katika mienendo yao, njia zao ambazo wao wanapita katika njia hizo.